Kufanya mapenzi mwanamke akiwa kwenye siku zake inaweza ikapelekea mwanamke kubeba ujauzito. Of course kuna wanawake ambao ili wabebe ujauzito inabidi washiriki tendo wanapokuwa kwenye siku zao. Fikiria mwanamke ambaye ana mzunguko wa siku 20 labda, alafu ana bleeding days ambazo ni almost 7 days. Yaani ana mzunguko wa siku 20, alafu siku ambazo anatoka damu ni siku 7. Ukifanya ile hesabu yetu ya kuchukua 14, kama ndo siku ambazo yai huwa linapevushwa, ina maana ukichukua 20 ukatoa 14 unabakiwa na siku 6. Inamaanisha kwamba ukijaribu kuangalia siku za hatari za huyu mwanamke, kama tunasema kwamba fertility window au siku za hatari ni kutoka ile siku ambayo ya ovulation una minus siku 5, alafu kutoka kwenye ile siku ya ovulation unaongeza siku 2, almost range ya siku 7. Haya, huyu mwanamke siku zake za hatari zinaanzia siku ya kwanza, yani ameanza period leo, kesho anaingia siku zake za hatari. Na zinaisha lini? Zinaisha siku ya ngapi? Siku ya 8. Na ana bleeding days ya siku 7. Inamaanisha almost 99% ya siku zake za hatari zinaishia kwenye nini? Kwenye siku ambazo anakuwa na bleed. Kwa hiyo kuna wanawake ambao ili wabebe ujauzito wanatakiwa kushiriki tendo kwenye siku za kutoka damu. Lakini unless you are a woman of that type, sishauri mwanamke kushiriki tendo kwenye siku zake ambazo anatoka damu. Madhara ni makubwa ya kushiriki tendo mnapokuwa mwanamke anapokuwa kwenye siku zake zaidi ya kawaida. Kuna changamoto za endometriosis. Endometriosis ni namna ambapo zile seli ambazo zinatakiwa kuota ndani ya mji wa mimba zimeenda kuota sehemu nyingine. Madhara yake ni yapi? Zile seli huwa zina tabia ya kuwa kidonda kila mwanamke anapokuwa anaingia kwenye menstruation. Kwa hiyo zinasababisha vidonda na makovu kwenye mirija ya uzazi, kwenye mayai, kwenye sehemu ya tumbo. Kwa mtu anaweza akajikuta mirija ya uzazi inaziba na hawezi kuzaa. Namba za simu ziko hapo, tuwasiliane kupitia hizo namba za simu ili tuweze kuona namna gani tutakusaidia kama una hizo changamoto.